Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Good evening watazamaji, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye wabunge wamevunja kimya kuhusiana na ili swala la Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kutengenezwa hapa nchini Kenya kule Nanyuki. Na siku ya leo watazamaji wangu, hatimaye wabunge wameweza kuzungumzia na kutoa maoni kuhusiana na hii Ebola quarantine facility. Je, waikubali ama waikatae? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile wabunge wameamua kujadili kuhusiana na hizi Ebola quarantine facilities hapa nchini Kenya kule kwenye bunge la kitaifa, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia muweze kusubscribe ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hatimaye wabunge siku ya leo wamerejelea vikao vyao na tunapozungumza sasa hivi wanaendelea kujadili mijadala kadhaa kule kwenye bunge la kitaifa, ikiwemo kuhusiana na ili swala la Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kutengenezwa hapa nchini Kenya na Marekani ikishirikiana na serikali ya William Samoei Ruto. Cha kustajabisha watazamaji wangu, hawa wabunge hata na wao hawajui ni nini ambacho kinaendelea, hata hawawezi wakawaelezea wananchi kwa kiundani kuhusiana na hizi Ebola quarantine facility ambazo zinajengwa hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji wangu, kesho ikiwa ndio tarehe 3 ya mwezi huu wa 6, wabunge wamependekeza, wanamuomba waziri wa afya Aden Duale aweze kufika pale kwenye bunge la kitaifa kuwaelezea wabunge kwa kiundani na pia Wakenya waweze kusikia kuhusiana na hili swala la Ebola quarantine facilities ambalo limekuwa likijadiliwa sana na wananchi mpaka wamekuwa wakiingia kwenye maandamano kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Marekani kuleta hizo quarantine facilities hapa nchini Kenya ili kuwapokelea wagonjwa kutoka nchi za nje. Kile ambacho Wakenya wanakijua mpaka sasa hivi ni kwamba tayari juhudi zimeanza, mikakati imeanza kufanywa ili hizo Ebola quarantine facilities ziweze kutengenezwa kule Nanyuki. Kwa hivyo watazamaji wangu, wabunge wao hawajaweza kuzungumzia kwa kiundani kuhusiana na ili swala la Ebola quarantine facility. Wamesema ya kwamba kesho wanamuomba waziri wa afya Aden Duale afike kwenye bunge la kitaifa mwendo wa saa 8 aweze kuwaelezea kwa kiundani na pia Wakenya waweze kusikia, je, hii quarantine facility inajengwa kwa ajili ya kusaidia Wakenya, ni kwa ajili ya kusaidia watu kutoka nchi za nje kule Marekani, ama ni ya kusaidia watu wote? Kwa sababu mpaka sasa hivi hata mimi na wewe mtazamaji wangu hatujui mpango ya kutengenezwa kwa hiyo Ebola kule ni kwa ajili ya Marekani ama ni kwa ajili yetu pia sisi wa Kenya, kwa sababu haijakuja kutengenezwa pale kwa ajili yetu, imekuja kutengenezewa rasmi kwa sababu ya wagonjwa kutoka kule Marekani. Ingekuwa ni yetu basi tungeambiwa hii ni yenu, sio ya watu wa Marekani peke yake, lakini unaona lile jina ambalo lilitumika ni kwamba ni ya wagonjwa kutoka Marekani. Sasa endapo hiyo Ebola itaingia hapa nchini Kenya, na wetu watapelekwa wapi? Kwa sababu hiyo facility inaonekana sio yetu, ni ya wagonjwa kutoka kule Marekani. Anyway, mtazamaji wangu, kesho tutakuwa tunaambiwa kwa kiundani na waziri mwenyewe wa afya Aden Duale kama atafaulu, kwa sababu hatujui kama ataweza kufika kule kwenye bunge la kitaifa kuzungumzia kuhusiana na ile swala la Ebola, ama pengine atakuwa ameshikika na shughuli ambazo kwa njia moja ama nyingine hazitamruhusu yeye kuweza kufika kwenye bunge la kitaifa kuelezea kuhusiana na ile swala la Ebola quarantine facility ambazo zinataka kujengwa hapa nchini Kenya. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wabunge wakitoa maoni yao wakijadili kuhusiana na hili swala la Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kutengenezwa hapa nchini Kenya. Kabla sija kupeleka pale kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
All other media places. So, Mr. Speaker, there is this issue of Ebola in the country, and a lot of issues has been raised about it, quarantine facilities in different parts of the country. But we, as a house, we don't have clear information or clear information from the executive on How the matter began and what is happening and what is the plan and what is the way forward. So I was seeking your indulgence if you can summon the minister, the CS for Health, to appear before the House so that he can explain and give the correct information to the representative of the people so that we can disseminate the right information to the people. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Honorable Junet. Honorable members, I was visited in my chamber by the Chair for Health, the Honorable Dr. Nyikal, who sought direction on this matter and wanted to deal with the matter in the committee. The matter was also raised in House Business Committee, and the House Business Committee resolved, and I have directed that tomorrow at 2:45 we will have the Minister for Health, the Honorable Duale, in the House for strictly 1 hour, because tomorrow is an allotted day, and I've instructed the Majority Leader to communicate with the Honorable Duale to be in Parliament not later than 2:30, so that at 2:45 we give him 1 hour, and the members with concerns will make their interventions after he gives a statement to the House. On the same matter, Caroli, what is it?
Honorable Speaker, for the benefit of the general public and pursuant to Article 35, but also I think Section 23 of the Powers and Parliamentary Powers and Privileges Act, could we also ask the Minister to avail to the House all the relevant agreements and subsequent protocols regarding our cooperation on matters of health with the United States of America?
You ask him when he comes here.
Yes, tomorrow. If he can.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, na unaona wabunge kweli walikuwa tayari kutaka kujadili hili swala, na kama sio spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kusema kwamba litajadiliwa kesho, wabunge kutoka kwenye upande wa upinzani walikuwa tayari kutaka kujua kwa kiundani kuhusiana na ili swala ambalo limeanza kuleta hali ya hofu, hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya, maandamano, watu wanapigwa risasi, watu wanauawa. Hapo jana kulikuwa na fununu ama tetezi ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anashukiwa ya kwamba huenda ameleta ugonjwa wa Ebola hapa nchini Kenya ama alipatikana na ugonjwa wa Ebola. Nitakuwa narejea hivi punde, mtazamaji wangu, niendelee kuelimisha kwa kiundani kuhusiana na vile ambavyo serikali inaendelea kujiandaa kuset up hiyo quarantine facility kule upande wa Nanyuki. Kwa upande mwingine nayo mahakama kesho, je, itaunga serikali ama itapinga ili swala ambalo linataka kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na Marekani? Usahau ya kwamba watazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakiandamana na tujui kama kesho watajitokeza tena. Walisema kwamba hii wiki yote kutakuwa na total shutdown. Hapo jana Nanyuki kulishuhudiwa maandamano, ingawaje siku leo shughuli zimeendelea kama kawaida, hawajaweza kurudi kwenye maandamano. Hatujui kesho itashuhudiwa wapi. Leo imekuwa tu jijini Nairobi kidogo, lakini si maandamano ambayo yamekuwa makubwa sana. Ni watu wachache ambao waliweza kudhibitiwa kwa haraka sana kwa kukamatwa na maofisa wa polisi. Nakomea hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.